Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kigogo 2014 afichua siri nzito kinachoendelea katika Chama cha Mapinduzi, akimtaja waziri ambaye ameanza kampeni katika Chama cha Mapinduzi za kusaka urais wa mwaka 2030. Kigogo 2014 kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter ameandika mambo mazito kuhusu huyo waziri ambaye anausaka urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2030. Ameandika hapa Kigogo, kwani kampeni za urais 2030 zinaanza lini? Ni ajabu sana na inasikitisha kuona kuwa tayari leo mwaka 2024 kuna waziri ndani ya serikali ya Samia ameanza kuunda mtandao ndani ya Chama cha Mapinduzi kupitia UVCCM kwa ajili ya kutaka urais wa Tanzania mwaka 2030. Mbaya zaidi katika mikakati yake hiyo, anasema lengo ni kuwaleta vijana pamoja kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye uchaguzi mwaka 2025. Sina kumbukumbu vizuri kama watendaji wa Chama cha Mapinduzi akiwemo katibu mkuu, katibu mwenezi na makamu mwenyekiti kama walishindwa kufanya jukumu hili na kuamua kuacha kwa mtu ambaye ni waziri na kuanza kufanya haya. Hivyo waziri wa hivi anapata muda wapi wa kufanya majukumu ya uwaziri? Tuna taarifa za uhakika alikusanya viongozi wa UVCCM wa kanda nzima ya Ziwa jimboni kwake na kuwapikia mapilau na minyama kwenye vikao vyake vya siri, na kikao kilipokwisha kila aliyehudhuria alipewa shilingi milioni 1 kama asante kwa kuja. Wakati tunapata taarifa hizi na kuona hazina uzito wowote, waziri huyo huyo tena akatumia mwanya wa viongozi wa UVCCM walipokuwa Zanzibar, akawakusanya hotelini kwake, akawanywesha pombe na kuwalisha mawali na masamaki, na mwisho wa siku wakaondoka na shilingi milioni 1 kila mmoja kama asante kwa kuja kumsikiliza. Haitusumbui sana yeye kukutana na UVCCM na kufanya anayoyafanya, lakini hofu yetu ni kwa nini anatumia jina la Rais Samia kuwa kamtuma kukutana na vijana kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025. Toka lini Chama cha Mapinduzi inafanya mikakati ya uchaguzi gizani? Jambo hili ni hatari sana, kwa vyovyote hatuwezi kukubali lifanyike, kwa kuwa taifa hili halijasahau makovu ya mtandao uliomuweka madarakani bwana yule, kiasi kwamba ulifikia kulipasua kabisa hili taifa. Tunachukua tahadhari kubwa sana kwa aina hii ya viongozi na wanasiasa kwa sababu tunajua madhara yake kwa taifa ni makubwa sana. Sisi kwetu taifa mbele na mambo mengine yanafuata. Chama cha Mapinduzi mnamjua na vyombo vya usalama mnamjua mtu huyu, shughulikeni naye kwa sababu kutuambia sisi kumwandika haisaidii sana. Sisi tunawashukuru kwa taarifa, kwa kuwa tunawaambia Watanzania, lakini mna jukumu kubwa sana la kumshughulikia kabla hajaleta madhara makubwa zaidi. Kigogo 2014 amemaliza kuandika hivyo kuhusu waziri huyu ambaye ana lengo la kuwa rais mwaka 2030. Ni mtazamo wako, tuachie maoni yako. Hii ni Uhuru Media Online.